Shamba la mzembe kila siku halikosi nyasi.
Ingekuwa furaha yangu ungenieleza ujanja uliotumia ili kumpata mwanamume kama Sami, pia nami nikaujaribu.
Ajabu ya matajiri pia anaopigana kila siku na umaskini. Halafu kama hatokuelewa kwa uduni wako, hawezi kamwe kuelewa ukubwani.
Bibi yangu ndo anakupa mshahara.
Ingia.
Ukituona watu kama sisi.
Ingia, wacha hiyo wadosi wana wacha walevi waingie ndani.
Wewe kijana utafutwa kazi.
Ungekuwa umeenda bwana. Nenda zako.
Mapenzi Somo inasambazwa kote na Kumbo Media.
Acha nikwambie Ngarambe, mwanaume si kuvalia suruali peke yake. Kwa taarifa yako, hata kina dada huzivalia.
Katika dunia ya sasa, usipochunga utajipata ukimwita mpenzio shemeji, maana mipaka ya huba ipo viunoni.
Akibisha mtu simfungulie, manake najua hapa mtaani watu wambea sana. Naweza sikia oh, sijui nini kamleta bibi ya ndugu yake, na wakati wewe mwenyewe ushajileta.
Hadi leo hii nimegundua kuwa mnyakuzi wa roho za watu na mnyakuzi wa ndoto za watu wote wauaji wenye hukumu sawa.
Uweze kutumia kama unataka au mamazi au wasichana wale. Tumie kinga tafadhali.
Nashukuru sana.
Nafikiri kinga uko nayo.
Nashukuru sana daktari.
Inatakiwa ifahamike, mwisho wa ubaya kila siku ni aibu. Hapa naizungumzia Israeli, filamu kali kutoka Kumbo Media, sasa ipo madukani.
Kila kitu hapa ni changu. Sasa umeingia pia umekuwa wangu.
Tena nimekuwa wako.
Hapo zamani kikulacho kilikuwa nguoni mwako, lakini siku hizi kumbe vyakuliwa vipo humo humo nguoni.
Wajiona sawa, sio? Uliniita kahaba. Uliniita kahaba mimi. Wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi dada.
Alafu usimuone simba amenyama ukadhani ni paka. Vile vile tahadhari sana marafiki wanafiki, maana hapa kumuoa mwanamke aliye na mtoto ni sawa na kuanza mechi moja bila.
Simtaki yule rafiki yako tena, simtaki. Simtaki rafiki yako yule ukanipatia ati ale mtoto wetu.
Yule ni kazi rahisi tu.
Kazi rahisi vipi? Kama sasa hivi ninapotea siku mbili amenichapa hivi, mimi ninaumia kila mahali.
Sasa mimi nilikwambia huyo mtoto wako tayari sipo tayari kumlea.
Mtoto ngoja, mtoto wangu kama mtoto wetu.
Kanitaka inasambazwa kote na Kumbo Media.
Wafugaji wanaofugwa wana tofauti na wawindaji wanaowindwa.
Unajua mtu yote ambaye anataja neno halifu ya maisha ni halifu.
Hapana, hapana, si hivyo.
Na maanisha nini basi?
Nilikuwa nasema hivi, yaani alimradi sote ni wanadamu, unaona? Yaani hatuwezi kuepuka masuala ya uhalifu. Yaani wewe chizi, wewe inspector.
Alafu unastahili kujua kuwa japo akili ni nywele, haimaanishi kuwa kuwa na nywele ndefu ndio kufaulu maishani.
Umeona kile nilichokiona basi?
Umeona kitu sawa bana, mimi si kipofu.
Toto si toto, nakwambia ni kama alianguka kutoka kwa Maulana.
Yaani toto kaumbwa kaumbika.
Hapa ninaisemea chungu. Chungu sasa ipo madukani kutoka Kumbo Media.
Mambo Pamela.
Poa sana.
Kuna bread?
Yeah, ipo. Si wajua hapa pakosi kitu.
Ah, nipatie basi.
Kwani una haraka sana?
Hata sina haraka. Kwa nini?
Si wajua hapa kwangu ndio kituo cha mawasiliano yote katika huu mtaa wetu. Hey, kwanza leo ni moto. Moto. Kwanza umekuwa wapi hauna habari?
Niko humu mtaani nakwambia.
Nikuje nikutafute nikwambie kwa sababu hii. Hey, hii ni moto sana, yani hautaamini.
Mwanzo ile ambayo haliwezi subiri lazima la kuungua.
Keti, keti nikwambie.
Niambie.
Acha.
Nabii, hata mimi sijaamini.
Huyu nabii mmoja huyu.
Nabii mmoja sinamjua. Nabii Bahati sinamjua tu.
Nimekutumia mpira.
Acha kuungua.
Eh?
Haya yanateketea dadangu.
Niambie.
Nilijua wapenda umbea kama mimi.
Ah, we Pamela, mimi sipendi umbea.
Wetu wakujua.
Nilikuwa nataka kuwa informed tu. So unajua huwa ni vibaya kwa limbukeni lakini.
Ni vibaya sana kuwa limbukeni.
Ndio hivyo sasa.
Ah.
Ah, ndio wewe.
Dada.
Ah, niambie Kituko.
Kumbe sijajua umenunua shares pia huku na eh?
Ah, sasa wewe ulikuwa nimekuacha nyumbani ukilala. Ufanya nini huko asubuhi hii?
Ah, wewe acha zako bana. Sasa mimi nimekuja sababu tunajua yule Jasiri, yule rafiki yangu. Sio anakuja kutafuta tafuta kila wakati. Sasa leo amenijia asubuhi asubuhi.
Yanitakia nini asubuhi hii?
Sasa amekuja kwa sababu anataka kuzungumza na wewe kidogo.
Na mlioje niko huku mpaka mkanifuata?
Ah, wewe acha. Unachangamka hata ukiitwa, eh? Unajua yule hata yuko pale pembeni. Nimemwacha pale nyuma. Yaani wewe nenda bana. Nenda. Harakisha bana. Haya, bye. Ah, sasa pa uko poa?
Poa. Niko poa sana.
Sasa sijui leo bidhaa zipo ama zipo.
Zipo. Si wajua wewe ndio mteja wangu namba 1.
Tena wasema tena.
Yaani usipokuja mimi nimefunga biashara.
Yaani ndio hivyo sasa. Yaani hizi lazima tukujie kila siku.
Kabisa.
Alafu ukiwa na mechi kali kali lazima tujie hizo kubwa kubwa. Sasa leo nina bidhaa ambayo ni kubwa sana. Unajua najenga uchumi kila wakati.
Asante. Nashukuru.
Sasa leo nataka oda kubwa, nataka box nzima.
Box.
Si ndio box? Kwani kuna tatizo nikiitisha box?
Eh. Ah. Siku nyingi bro, vipi? Ah, mimi kwa mzima tu nashukuru Mwenyezi Mungu, yani Mungu analinda tu.
Ehe. Mambo umeniita. Umeniita.
Nimekuita?
Mambo umeniita.
Nilikuwa nimekuita.
Umesema box, box mzima.
Hiyo hiyo box hiyo ndio nataka. Si utoe bana, toa bidhaa. Mbona unaniangalia nikawa shangaa shangaa?
Bidhaa hii hapo.
Ah, bana we, sutie kwenye kijifuko kidogo, tia kwenye kifuko.
Ah, si wajua serikali ilipiga marufuku hiyo kifuko.
Ah, we fanya kama kawaida. Hivi tunajua uko navyo, leta, toa bana.
Sasa nategemea niendelee kupata wapi hizi vitu.
Ah, ndio hizo.
Wakati mwingine ukija ukija na mkoba wako.
Sawa, nitajicommit sana nije nao. Umekataa kutoka? Ama umeona bidhaa iko kubwa leo umekataa kutoka eh?
Ah, mimi nashukuru wewe ukija hapa biashara yangu inaendelea vizuri sana.
Ndio hivyo sasa. Sasa unajua wewe ndio unanihudumia, nitilie bana. Nitilie, unaona?
Sawa, asante.
At least ni feel appreciated ya.
Wacha kubabaika Jasiri, wajishikashika tu.
Eh.
Just ask and it shall be given.
Eh. Mtaasi. Eh.
Lakini Jasiri nawe.
Eh.
Kuwa kama mwanaume bana.
Ah, si mi ni mwanaume.
Changamka nawe.
Eh.
Changamka.
Lakini naomba upeleke maisha polepole Kituko.
Atinipeleke maisha polepole.
Upeleke maisha polepole bana.
Nani alikwambia maisha yanakimbia? Alafu mimi sijakuja hapa kwa ushauri wa mapenzi bana.
Ah, mimi nakuambia tu.
Unajua mambo hizi ligi zangu hizi, mimi ndio mwanzilishi na mimi ndio nitakomesha.
Haya.
Sawa.
Sawa, bye.
Safi, bye.
Babe, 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 amka. Tunahitaji tuende tuoge. Amka.
Hivi naona mbona naona kama unaharakisha tu, mbona unanipeleka mbio mbio?
Sasa Kituko, si unajua kila mgonjwa na dozi yake.
Sasa hivi boy, mimi nikuulizaje? Una maana mimi Kituko ndio na deserve tu hiyo vionjo vionjo tu?
Vionjo. Sasa we Kituko, si ulishinda hapo usiku mzima, alafu we mwenyewe ukaniomba kupumzika, kisha ukalala. Nani wa kulaumiwa? Mimi au wewe? Eh?
Asanteni sana kwa kuja katika mkutano huu. Wajua mimi mwanzo, mimi na bibi yangu hapa tulionelea ni vizuri sana kujumuisha katika mipango yetu. Na wewe Jasiri umekuwa mtu mwaminifu sana. Wajua mimi na bibi yangu hapa Wakati tulikuita kutumikia Bwana, tulikutazamia sana na umetupa matumaini kila siku ya kwamba wewe ni mtu wa kuaminika. Na kufikia sasa nakuchukulia haswa kama ndugu yangu atoka nitoke.
Nabii wa Mungu. Yaani kwa kweli nishukuru sana.
Naam.
Nishukuru sana kwa hilo.
Asante sana.
Dada Christine, nashukuru sana kwa imani yenu kwangu. Yaani Mungu awaweke na hali zenu.
Tunashukuru. Alhamdulillah.
Hebu rejea mwanzo. Najua mimi si kwamba hata nimemlaumu mtu yote. Keti mwanzo, keti. Si kwamba nimemlaumu mtu yote. Ninachomaanisha tu hapa ni sisi zote tunahitaji muda wa kubondi, unaona?
Sasa kubonda hadi lini? Kituko, kubonda hadi lini? In fact, unanisikiza eh? Unanisikiza vizuri?
Ndio.
Sitaki mambo ya kufanya fanya kama mwizi, unasikia? Nahitaji vyeti eh? Ndio tuweze kuendelea na mahusiano haya.
Lakini vyeti karatasi tu.
Lakini pia vina umuhimu.
Sijakataa vina umuhimu. Hilo sijakataa kabisa. Ninachomaanisha yani wewe kama mpenzi wangu, yani wapenzi wote katika mahusiano wanafaa kuwa na muda mrefu wa kubonda. Eh?
Lakini Kituko, niko very sure kwamba unajua tulifanyalo si haki. Si haki kabisa kwa kwetu sote.
Sasa una maana gani si haki tena? Hiyo
Acha kujifanya unielewi.
Na kusudi kubwa haswa la kuwaita katika mkutano huu, wajua hazina ya kanisa endelea kuongezeka. Na ni vizuri kila wakati unakuwa na mikakati na mipango ya hapo awali.
Sawa.
Ningependelea sana nipate maoni yenu kuhusu jinsi tutakavyozitumia zile hela hapa ndani.
Mtumishi.
Naam.
Yaani kwa hilo utakuwa umenifurahisha sana.
Naam.
Unajua mimi acha nikwambie kitu kimoja mtumishi. Kwa sababu sadaka hii inapokelewa na watumishi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu.
Yes, watumishi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu nakupata.
Sijui kama unasikia vizuri. Basi sadaka hii inafaa kuyabadili maisha ya hao hao watumishi.
Hebu umesema kuyabadili maisha ya watumishi wa Mungu.
Haswa kweli.
Na pengine ni kwa jinsi gani utueleze sisi hapa, utueleze ni kwa jinsi gani hii sadaka itakuwa inabadili maisha ya watumishi wa Mungu.
Unajua nini nabii wa Mungu?
Unamaanisha nini exactly?
Nabii wa Mungu. Hapo ndio nilikuwa naja.
Haya.
Namaanisha kuyaboresha.
Aha.
Unajua lazima kuwe na utofauti.
Haswa haswa.
Hasa pale mifuko ya sadaka inapoanza kufurika.
Wewe unataka kula sadaka?
Sasa unataka tule mara.
In fact, mimi sitaki mambo ya kufanya fanya tukificha ficha, wasikia? Kama kweli wanipenda Kituko. Unanipenda kweli?
ndio mimi nakupenda.
Uko sure unanipenda Kituko?
Nakupenda, lakini mimi nakwambia, mimi nataka nikueleweshe. Unaona? Usije ukakimbilia tu mambo ambayo hayajui. Unakimbilia mambo ambayo hayajui mwanzo, mambo ya sijui ndoa, vyeti, mambo unayajua kweli?
Hey, Kituko. Yani, you want to mean that I'm not wife material, si ndio? Unajua hilo kwa mwanamke ni tusi kubwa sana.
Sasa ndio mimi najua hilo ni tusi kubwa kwa mwanamke aliyefundwa. Eh?
Guy, mbona umekuwa mjeuri hivi?
Lakini yani hiyo mambo sitakuja kuyafanya hata. Mambo ndio atakuja kuyafanya.
Kituko, sidhani kama unanipenda. Unanipenda?
Mimi nakupenda na mimi hilo nimekuhakikishia kila wakati, yani nakwambia kila wakati mimi nakupenda.
Kabisa kabisa unanipenda.
Si ndio? Sasa mbona nikudanganye kila wakati?
Basi kama unanipenda Kituko,
Oh. Sasa watatu turudi tena hapo nyuma tena.
tusikize.
Mimi najua mpango wako tayari.
Fanye waziwazi kila mtu ajue.
La. Ndio nilijua utakuja hapo. Oh, mara twende nyumbani nipeleke ng'ombe. Kwamba nikubalishe wewe na ng'ombe. Mimi najua masala yote.
Mwanzo mimi nakubaliana na Jasiri hapa.
Nabii wa Mungu.
Jasiri, nakubaliana na wewe.
Nashukuru nabii.
Mwanzo mwili mdogo lakini mawazo mazito mazito.
Mawazo mengi tu mazito.
Kijana fupi, mawazo manono yamenona round.
Nashukuru nabii kwa hilo.
Asante sana.
Hii hapana. I can't believe this. Naonelea ni vyema tufanye maendeleo na kiasi kidogo cha pesa, alafu zitakazobaki mnaweza endelea kutumia.
Dada Christine, ukiona kanisa linakusanya sadaka nyingi, basi ujue limeendelea.
Ni kweli kabisa.
Alafu hakuna maendeleo mengine yatakayofanyika zaidi ya waumini kutuaminia sisi kwamba tutafikisha sadaka kwa Mwenyezi Mungu, au sio mtumishi?
Ni kweli kabisa. Lakini kwani wewe Kristi ulikuwa na mipango hii?
Just do something. Mnaweza ongeza viti vya waumini ama mnunue mitambo mingine. Maendeleo ni mabadiliko baby. Alafu mkiendelea hivi, naona watu wakitoroka kanisani.
Unajua nini nabii wa Mungu? Kwa hilo mimi naomba kupingana na dada Christine. Waumini hawezi kutoroka kanisa hili kwa sababu gani? Wamekwisha tuaminia.
Na kwanza haswa kama wametuamini na sadaka zao kumfikishia Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu ametuaminia kuwafikishia habari, hawawezi wakapotea hapa.
Wamekwisha tuaminia. Si ndio? Si ndio? Alafu nabii wa Mungu, Kati ya wakati watu wakiwa kanisani, nani anafanya kazi?
Naam. Si tukifanya kazi ni sisi tunatokwa na jasho.
Aswa ni wakina nani wanafaa kula hiyo sadaka?
Obvious.
Nabii wa Mungu, mimi nishukuru.
Hivyo. Mimi nakupenda, nakupenda tena sana. Na ndio maana
Kweli eh? Ndio maana ni.
nataka uwe wangu na mimi niwe wako kwa maisha.
Yaani wewe binti unajua furahisha eh?
Si ndio?
Mtoto wa kike pendeza.
Oh.
Yaani mimi nikisikia maneno kama hayo nafarijika moyoni kabisa.
Hata mimi
Yaani mimi nakupenda tena sana.
sana pia nakupenda sana.
Na hilo halina tatizo, yaani mikakati nitakamilisha.
Chanio, si ndio?
Mradi unihudumie tu, unajua.
Kama kawaida.
Yaani mimi na wewe kila wakati. Alafu waambie vinyangalika huko nje, waambie ushatekwa tayari. Mtoto wake.
Haya, twende tuoge, twende.
Kuoga tena. Safi, haina tatizo.
Sijui kama una lingine labda la kuzungumza ama ndio.
Wacha niwaambie hivi. Mwanzo nimuelimishe dada Christine ambaye ni mke wangu wa kwanza eh?
Aswa.
Ni mke wangu wa kwanza ambaye anajulikana. Sasa hili ni jambo ambalo pengine limeandikwa pale kwenye kitabu cha Luka. Na kitabu kinasema ya kwamba even the laborer deserves his own wages.
Aswa.
Tukifanya hapa kazi ni sisi tunatokwa jasho.
Sisi ndio tunafanya kazi hii.
Sasa tukikula mbona kuna shida?
Hapo ndio nashangaa.
Sasa kuna karatasi hizi hapa nataka ziwafikie washirika.
Aha. Waumini aswa, hamna matatizo.
Ni karatasi ambazo tutazitumia Jumapili ijayo.
Okay, mtumishi.
Tutampatia Asha ili kwamba azieneze pale kanisani.
Haina mambo. Unajua mtumishi, mimi nipo tayari kabisa. Popote pale utakaponituma kwa ajili ya kuhubiri Injili.
Naam.
I'm very ready sir.
Hata mimi niko tayari kukutuma kwa lolote, kwa chochote.
Ndio sir. Nashukuru bwana.
Nakuaminia sana kakangu eh.
Asante sana.
Haya.
Mungu akubariki bwana.
Haya, nenda eh.
Dada Christine.
Usijali, usijali.
Haya mtumishi.
Ni mambo ya kidunia.
Hey, warembo.
Hey, Regina.
Regina.
Kazi ni kurembeka tu.
Mwenda wapi huko?
Wazidi tu kwa mrembo wewe.
Na kushinda wewe, angalia mfanya mvarinda smart.
Hebu tusalimie basi.
Mambo.
Poa.
Vipi?
Umerembeka. Unakula nini siku hizi?
Ile nini? Viazi viazi tu. Naona marembeka.
Mama siku.
Nzuri.
Thank you.
Niambieni, kuna nini mtaani? Sijajua mimi manake.
Dada yenu mimi nina jambo linanisumbua sana kwenye kichwa. Gani hilo?
Vipi tena?
Wajua tumekuwa marafiki kwa miaka mingi sasa hivi. Kweli kweli.
Kabisa.
Nashangaa itakuwaje Waridi akishaolewa.
Shule nkuolewa tu, haimaanishi hata kwa rafiki yetu tena.
Hey, uko sure?
Eh?
Hey, mimi kama mwanamke najijua na vile vile kwa fahamu wanawake wengine. Mwanamke akishaolewa, yeye hujiona kuwa ligi nyingine ya maisha. Sidhani kama atarejea kwetu kama rafiki tena. Yeah, labda aje tu kutushauri by the way. True.
Mimi sidhani. Japokuwa kakangu ni mtu wa vituko, sidhani kama anaweza mfungia Waridi aje asijaendelea na shughuli zetu za hapa mtaani.
Hey, by the way, talking of kituko, siishi kumwonea Waridi wivu. Amebahatika kumpata yule kituko.
Na wivu.
Sijui kama pia nami iko siku nitabahatika hivyo.
Omba sana. Omba sana upate.
Sasa mnanichekelea.
Sikucheki mimi.
Nakwambia nasikia siku hizi ni kituko wa kulala kwa Waridi.
Fanya bidii.
Wanatunzana kweli kweli. Na wewe acha kuacha wapendane.
Hebu acheni umbea nyinyi.
Haya, tuende zetu basi.
Kumbukeni kitanda usichokilalia hamjui kunguni wa kwake. Haya, hebu twende zetu.
Nasema basi.
Bingo wangu. Kumbe uko hapa eh? Vipi?
Ana sipo.
Jamani.
Sasa wewe unaniona hapo unaanza kuuliza kwamba nipo ama sipo.
Yaani hata salamu tu.
Bana kwanza keti.
Mwanzo mbona unakaa hivi kama mvua imekunyea bwana? Shida yako gani sasa?
Alafu keti nikwambie.
Ndio maana hili jiwe liko hapa kwa niaba yako.
Vipi sasa?
Sasa nataka kuolewa bana.
Anataka kuolewa?
Ndio.
Nani sasa?
Waridi.
Ah! Huyu Waridi mmoja huyu.
Huyo mmoja anataka kuolewa.
Makubwa. Na si nilikwambia? Yaani watoto wa siku hizi watakudanganya kama nakupenda. Kumbe walishakosewa kitambo na hata kulipiwa mahari. Sasa niambie ile kibaba nani mimi nipambane nao. Niambie tu ni nani. Wewe niambie tu. Yaani mtu hawezi kumesa na rafiki yangu alafu mimi nikamwacha hivi hivi. I must deal with him. Niambie ni nani?
Hata nikakuuliza kwa mfano. Wewe mwili ndio huu. Mdogo mbilikimo utampiga nani kwa mfano?
Wewe acha hizo bwana.
Eh?
Mimi jasiri hapa eh? Ndio hadithi za huu mtaa wote. Ama hujasikia?
Ni sawa.
Wewe niambie tu ni nani huyu jamaa?
Yaani mimi nakuaminia kwa hilo. Wewe unaweza fanya mambo makubwa. Lakini tatizo ni kwamba mimi sitaki. Unaona?
Utaki? Utaki nini sasa?
Si ndio?
Yaani huogopi ukawa peke yako?
Siogopi lolote mimi.
Huku mkubaya jamani.
Sasa hapa ndio basement yangu ya kujiliwaza hapa.
Nipashe mwenzangu.
Na sasa Regina, nilikuwa nimekuita ili nikupe simulizi.
I hope ni simulizi nzuri especially za jana.
Jana, kwani nini kilifanyika?
Jana. Yaani hauna habari. Wakati wewe Waridi ndio mhusika mkuu.
Mimi?
Wewe.
Ai?
Kila mtu kwa mtaani anajua kuwa ushatekwa. Kila mtu anajua kuwa wewe ni wa wenyewe.
Aha. Nakwambia na watazidi. Mimi na kitu kwangu tuko pamoja kama serikali na zingine.
Sasa kama mapendano mbona ukaniita huko? Mwanzo wewe Waridi upende kunihusisha na mambo yako wewe na Kituko.
Najua. Lakini mimi na kitu kwangu Regina, hatuna tatizo lolote.
Mbona ni ya dharura tena?
Mimi sitaki. Sitaki yani kujifungia katika masuala ya ndoa, ati najifunga pingu za maisha ili hali ya kuwa sijateswa huu mtaa wote hadi nikafungwa jela.
Kama nimekuelewa vizuri, una maana kwamba hutaki kuingia kwenye ndoa?
Si ndio?
Aha.
Yaani mimi sitaki kuingia katika masuala ya ndoa, unaona?
Kituko ulisemalo ni kweli. Unajua kwa sababu gani? Unajua ili swala la ndoa linahitaji mtu akiwa tayari kabisa ndipo aingie kwenye ndoa.
Ndio. Exactly.
Eh?
Na yeye ni kama ana force vitu, unaona? Yeye ni kama analazimisha tu. Eti anataka vyeti.
Vyeti?
Ndio, anataka vyeti alafu ndio iweje kakangu hata kwa mfano.
Unajua nini? Mimi Kituko mimi nikufahamu sana kwa muda mrefu. Unapenda sana party.
Si hata pia mimi nakufahamu. Unaona?
Unapenda sana party. Na unaona kwamba ukiingia kwenye ndoa basi utakuwa unajifungia kabisa. Mwanzo kuharibu zaidi. Simba anazidi kutoa ngoma kila siku.
Hebu fikiri.
Midundo ndio hiyo mwanangu.
Hebu fikiri. Mara inama, eh? Mara yena, si ndio?
Yule kiboko, yule kiboko.
Alafu fikiri. Kwanza jinsi tulivyotesa katika ile happy birthday ya Tamara.
Bwana we.
Kusema ni kwamba nataka kuolewa na
Hatumalizie hapo hapo, hebu twende zetu.
haya tu basi.
Tuondoke lakini kubaya sana. Lakini Waridi mimi naona unaogopa tu bure. Kaka Kituko anaonekana kupenda sana. Ni vile tu anahofia atakupeleka wapi baada ya kukuoa.
You think so?
Unajua tu hali yake ilivyotete.
You think so?
Yeah.
Unajua mimi huyo Kituko nilishamwambia kuwa niko tayari kumhifadhi kwangu. Alafu sidhani kama wazazi wangu wanaweza kuwa na pingamizi yoyote. Ni taratibu tu zinahitajika kufuatwa.
Mimi naona wazo lako nzuri, lakini sidhani kama kuna mwanaume huko nje anaweza kubali kukaa na mwanamke baada ya kumwoa. Si unajua tamaduni venye zilivyo. Mwanamume ndo anafaa kuishi na mwanamke na si vinginevyo.
Mbona mimi naona hizo tamaduni zako zimepitwa na wakati?
Haya, wacha tuombe imani atakubalia proposal yako. Lakini kama nakupenda mbona sikubali?
Hadi mimi nashangaa mbona sikubali?
Itabidi akubali kabisa. Lakini kila siku mimi naambua mambo mengi.
Oh.
Oh, nampenda Waridi. Oh, mimi simuachi.
Wewe.
Nakwambia wewe, nangoja tu harusi.
Mtoto mwenyewe yani,
Yaani we mwanzo mtoto ulinishangaza, ulishikilia kiuno chake, mtoto ngongoti.
hebu imagine.
Mtoto ngongoti tu.
Kwanza yule mtoto ni kama hana mfupa kwenye kiuno.
Oh, usiseme.
Eh? Si ndio nakwambia? Yaani yule mtoto mimi ananifurahisha. Laiti kama Waridi angekuwa, huyo ndiye angekuwa nambari ya pili.
Yule mtoto mtamu. Lakini wewe si una Waridi.
Wewe relax kwanza.
Si ukanipe yule mtoto bwana, sio mshikaji wangu.
Nakwambia yule mtoto kama kwenye kiuno hana mfupa.
Mtoto.
Mara atingishe. Hebu angalie mtoto ka.
Wewe tulizo na chizi nini bwana?
Eh?
Yule mtoto mzuri angalia.
Yaani huyu mtoto mimi kaa ni kuchizi ni lazima nichizi yani.
Orofa nazo.
Huyo nikimpata huyu.
Mtoto mzuri sio?
Hebu angalia. Hebu angalia.
Mimi nilikwambia Kituko ulibahatika.
Eh?
Ulibahatika na uniamini kila siku.
We. Ni nini bana nyinyi?
Samahani sana mzee wangu.
Hata runinga ndipo uweze kutazama chaneli zingine, lazima kulipia.
Tulikuwa tunaimba.
Mnajua huyo nani kwangu?
Tulikuwa tunaimba mzee wangu.
Mbona mnakosa heshima?
Tunajua vizuri sana.
Alafu wewe,
Mzee wangu.
ondoka hapa. Muone wewe. Kakako ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana.
Najua mzee.
Kama hawa ndio wenye unatembea nao basi umepotoka, ondoka, toka. Toka.
Mbona tu mimi? Kila bwana ninayepata ananikataa. Kwani nilikosea wapi? Mbona tu mimi? Kwani nimelaani watu? Mungu wangu, kwani nilikosea wapi? Mbona lakini mimi sina.
Dada, jamani samahani sana. Kwani unalia?
Mtumishi wa Mungu, mimi na shida.
Usilie sana kwa sababu Mungu anasema kwamba wale ambao wana mizigo mizito pia atawapumzisha. Usiwe na wasiwasi. Tafadhali tulia na Mungu ataenda kutenda makubwa katika maisha yako. Unajua mara nyingi wanaofika katika eneo hili basi huwa wengi wa majonzi na masikitiko mengi, lakini mara tu wanapoondoka katika eneo hili basi huwa wamejazwa na Roho Mtakatifu na neema za Mwenyezi Mungu. They feel enlightened with the Holy Spirit. Sasa basi, mimi mtumishi wa Mungu naomba kujua iweje wewe binti mzuri tu malkia wa Mungu kujilowesha kwa machozi kiasi hiki wakati una baba anayetawala na kumiliki ulimwengu mzima?
Mtumishi wa Mungu, sijui mimi nianzie wapi.
Sema nami.
Kila siku ninapopita na kuikaribisha najaza taka moyo. Stress inanimaliza mwenzako.
Unajua, kwa kusikiza vizuri basi naweza sema kwamba hata yule daktari aliyesoma hadi ng'ambo akapata hadi PhD hawezi kung'amua usuluhu la tatizo lako. Nahitaji kukupongeza kwamba umefanya umuhimu sana ama jambo la muhimu sana kuja katika kanisa la Mwenyezi Mungu. Maana yake hapa utapata wokovu, utaombewa na nabii wa Mungu na kila kitu kitaenda shwari. Sawa dada?
Lakini ningependa kupatana naye nabii wa Mungu. Nimeambiwa anaweza nisaidia kutatua haya. Nimeambiwa anaweza kunisaidia. Ningependa kupatana naye.
Kwa yule aliyekuambia kwamba nabii wa Mungu atakusaidia, basi hajakosea, kwa sababu yeye ni kama ametumwa na Mwenyezi Mungu na naamini atakusaidia. Hongera sana kwa ile ambayo ulifanya.
Amen. Naomba tu nitasaidika.
Utasaidika kwa sharti moja ile, uwe na imani, uwe na imani kwa Mwenyezi Mungu na kila kitu kitakuwa shwari.
Niko na imani sana.
Sawa dada?
Naam.
Acha nifanye jukumu la kumuita nabii wa Mungu.
Nashukuru sana.
Sawa sawa. Usitie hofu. Mungu yupo pamoja nawe. Sawa dada?
Amen, amen.
Asante.
Wewe hadhari sana, manake unamkaribia mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu, mjasiri hapa.
Jasiri.
Ndio.
Mimi hukuambia kila wakati ukiniona unaona mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu mwenyewe, na ukiniona unasikia sauti ya Mwenyezi Mungu.
Maanake umetumwa na Huo ni ukweli kabisa. Wewe umetumwa na Mungu. Sasa mtumishi,
Sasa sema matakwa yako yote yatakuwa yanakamilika.
ndio kuna kitu nimetaka kufahamisha mtumishi wa Mungu.
Haya, keti keti keti.
Nashukuru mtumishi wa Mungu. Sasa kuna mwanadada ambaye angependa sana kukuona nabii.
Naam. Mwanadada umesema.
Mwanadada.
Aha.
Ndio anasema sana kwa anataka kukuona.
Na anataka kuniona.
Wewe.
Na sasa nikuulize wewe kaa jasiri.
Ndio nabii.
Ni mrembo.
Nabii wa Mungu, mimi naamini kwamba
Wewe ndio maana sikusema mbele za Mungu, nilisema kulingana na wewe. Yule kidosho ni mrembo.
Kikweli nabii, kama ni kumkagua nimemkagua vizuri sana. Binti mwenyewe ukimwangalia ni mrembo sana, yaani ana kila kitu kitakachokupendeza wewe.
Ala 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 ala.
Ana kila kitu kitakachokupendeza nabii wa Mungu. Yeah.
Sasa hata sioni mbona tunapoteza wakati.
Kweli nabii.
Sasa we fanya hivi.
Ndio nabii.
Yale makaratasi nyingine zilikuwa zimeisha.
Yalikuwa yameisha. Nilikuwa nataka nielekee maeneo yale mengine.
Shika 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 hizi.
Najua washirika wanahitaji sana.
Sasa we fanya hivi.
Ndio nabii.
Nenda umwambie yule mwanadada aingie ndani.
Aingie ndani.
Nitakuwa namsubiria hapa.
Basi ina mambo
Manake mimi ni nabii wa Mungu.
kabisa. Na wewe umetumwa na Mungu
Umwambie sisi tukiwaita wanaitika, tukikohoa wanakuja pia.
wanaitika
Au si?
kabisa kabisa. Nabii wa Mungu, acha nifanye mara moja.
Mwambie matakwa yake yote yatakuwa yanatimizwa.
Asante. Nabii wa Mungu, amani ya Bwana iwe nawe.
Naam.
Iwe.
Tamara. Tamara. Mbe. Unaenda wapi mwanadada ukiwa umevaa kanga? Unajiona umekomaa au sio?
Uharamu wangu wa kuvalia kanga uko wapi?
So you think I don't know? Unafikiria sijui? Unataka kupita hapa sifa zako zikiwa zimeenea.
Hilo linakuhusu vipi Mwamba? Unajua kwanza leo unanishangaza sana.
Lipi lilo linakushangaza?
Kaka, chakula kimekuwa kitamu sana.
Naam. Imekuwa kitamu zaidi.
Si ndio?
Sijui tutafutie huyu bibi yangu kazi kwa hoteli za kifahari.
Shemeji, wewe kiboko.
Mimi nakwambia hata siku akaja kuniacha. Sidhani kama atapata mwanamke anajua kupika kama anavyopika mimi.
Wewe unapanga kumwacha wewe?
Si unajua tu. Siwezi kumwacha Salome wangu.
Hodari sana. Alafu unajua nini kaka?
Naam.
Na shemeji.
Naam.
Kuna jambo nimetamani sana kuwaambia. Unajua mwanzo nishukuru sana kwa kujitolea kwenu kunilea.
Naam.
Tangia baba na mama kuaga dunia, kikweli mimi nimekuwa kama wazazi kwangu. Na kwa hilo nawashukuru sana shemeji na kakangu. Nawashukuru sana.
Hamna tatizo. Unajua mimi kama kakako siwezi kukuacha ukihangaika. Mimi na Salome wangu hapa hatuwezi kukuacha ukihangaika.
Ya, tena hata kaja mtu hapa ambaye hajui historia yetu. Sidhani kama anaweza fikiri kwa huyu ni kakako. Fadhili mwenyewe umeingia kwa viatu vya baba kabisa.
Unajua nini shemeji?
Naam.
Yaani kikweli mimi nashukuru. Shukrani tu. Alafu huwa nasema kila siku kwamba ile siku nikija ajiriwa siku moja, mshahara huu wa kwanza huu nitakujengea kasri kubwa, alafu pale nje tutaweka parking ya magari.
Amina.
Mwamba, nikuulize, tangu lini ukaanza kushughulika na maisha yangu? Shem amenituma dukani kwa sababu sikuwa nimejitayarisha, nikaona nijifunge kanga.
Ukaona tu vae kanga. Kwa mavazi yako yote ukaona tu vae kanga.
Kwani kanga si nguo? Kwa taarifa yako sisi watoto uswazi, kanga ndilo vazi.
Hatunasema nini? Unasema wewe
Subra, wifi.
Kuna nini? Kuna nini
nitakuvuruga wewe.
Wifi.
jamani? Kuna nini mme wangu?
Nini?
Mbona vita vya asubuhi asubuhi jamani?
Hata huyu mwenyewe ananishangaza. Eti my own brother ana tatizo na urembo wangu.
Hey, makubwa haya.
Mawazo mazuri tu ila
Hapo kaka, hapo ndio ilikuwa naja. Unajua nini? Nataka kuhakikisha kwamba kuanzia dakika hii nitakuwa mtu mzuri. Hamtosikia tena kitu kibaya kunihusu.
Kwani kumetokea nini?
kumetokea nini?
Hata kumbe hamjui.
Si utuambie.
Hata hamna la mno, kwamba sababu kama haijawafikia basi hamna dharura. Sijui kaka ulikuwa semaje?
Alafu shemeji, huwezi kubishana na kakako hapa. Hizo ndevu zako uzikate.
Shemeji nawe. Usiniambie umeanza kutishika tayari.
Nakwambia mimi shemeji.
Hebu tuachane na mzaha. Mimi onyo langu ni uachane na huyo mjinga Kituko kabisa.
Lakini kaka si
Lakini nini? Sitaki kumuona Kituko hapa kwangu tena.
sawa kaka, nimekuelewa.
Nisimuone hapa.
Wewe Jasiri we. Jasiri.
Si ni kituko huyo?
Huyo ndo Kituko anamuita. Hebu toka. Sitaki kumuona hapa.
Nenda kaseme naye huko nje. Toka, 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 toka.
Jasiri.
Nenda kaseme naye huko nje.
Ndio huyo Kituko anakuja.
Humu kwangu simtaki. Toka, nenda kaseme naye.
Sitaki kumuona hapa.
Mwangalie.
Hivi huyu urembo wake wakuhusu vipi baba?
Nani?
Nakuuliza wewe. Mbona mnafokafoka asubuhi kazi kwa mshamajirani?
Kwani wewe kama wewe mkubwa wake huyu hapa, umemwelekeza kivipi ni haramu mtoto wa kike kuonyesha dunia visivyofaa kuonyeshwa?
Kama nini? Hebu nitajie.
Mimi siwezi taja bwana.
Sikiliza mme wangu, mwanamke ni kama kipepeo, akitembea lazima kufurahisha mazingira yake.
Mwambie.
Sasa kama huyu ukimfungia na wala si mtoto, unataka wachumba waje vipi?
Kwani wewe Subra nilikujia vipi? Nakumbuka nikileta posa yangu kwenu ulikuwa mpole sana.
Mbona tusimuelekeze kwa hizo njia ili naye apate mwanaume asiyekuwa na doa kama mimi mwangu?
Eti huna nini? Nani kakwambia huna doa? Hebu muangalie.
Huyu kwa mfano jana nimewapata na wale vijana, sijui Kituko, sijui Katuko. Wote wamemkazia macho, manake mwenzako hapo kavalia dera la kumbana.
Kama sipo hapa, sitaki kumpata Kituko.
Mimi mwenyewe vile vile sitaki kumuona nyumbani kwangu. Sina haja naye kabisa mwanamume yule.
Aende kabisa.
Sina haja,
waende huko nje. Sitaki kuwaona hapa tena.
Siri.
Unataka nini bwana? Hapa nyumbani umesema hawakutaki.
Hatanitaki.
Wamesema hawakutaki.
Nani hao nitaki?
Si mimi unajua mimi ni kama mkimbizi tu. Tena usije ukaniharibia. Kituko, naomba usije ukaniharibia. Wewe sema wataka nini bwana?
Leo tumekuwa washikaji kwa muda mrefu, tumefanya mambo yetu yote pamoja. Mbona leo hii unanifukuza fukuza tu kama mbwa leo?
Wewe sema kilichokuleta kisha uende zako. Ama fanya hivi. Wewe nenda zako tu alafu mimi nitakupigia simu baadaye.
Naelewa ni masaa ya lunch.
Masaa ya lunch?
Ndio, na alafu najua tena uchumi tena si mzuri. Unaona? Hamna haja ya kunifukuza fukuza, mimi sijakuja kula hapa.
Sasa hayo ni matusi. Kituko, naona ni matusi. Wewe nenda kama hawajagundua bado kama uko hapa. Nenda tu.
Jasiri, mimi nakwambia ninachotaka kukuambia kiweze kusubiri yani.
Wewe nenda bwana, nenda tayari.
Wewe tulia, tulia.
Kivipi tena?
Hizo ni tabia gani sasa? Nakwambia hiki kizazi kina tatizo kubwa sana.
Tulia.
Shem, mimi hapa naona nalaumiwa kesi haiko. As long as naenda dukani naleta vitu mnavyonituma.
Walai, na hapo ukiondoka hapa kwangu ulivyovaa kanga, wewe hapa kwangu sirejei.
Mume wangu, usifanye kumwambia dadako hivyo.
Nini?
Si vizuri kuapa.
Unaniapia? Unaniapia? Na mimi naapa hili kanga sitoi. Kama midundo mitamu ngoma tozidi kucheza.
Unanifanyia mimi masiara?
Tulia,
Unanifanyia mimi masiara?
Utanifanyia nini?
tulia, tulia mume wangu,
Bweke wewe
Na
tulia, tulia, tulia mume wangu, tuliza jato.
mkubwa wangu. Nini? Huyu ashiki maneno ukimwambia asikii.
Huo ni mtoto tu, tulia, tulia, tulia.
Mtoto mkorofi, wewe mwenyewe simuelekeze.
Tulia, tulia nawe.
Nakwambia amekuja.
Amekuja?
Ndio amekuja tena kwa mpigo tena.
Amekuja nani sasa?
Ndio, alafu nakwambia tena bahati ikatokea dadangu hakuwepo. Unaweza imagine.
Hebu ngoja. Tamara amekuja?
Ndio tena kitambo hadi.
Da!
Mambo yashafanyika. Ndio maana niko hapa.
Mwanangu. Ehe.
Unajua ulinipa zile ambazo ulinipa juzi. Hizo zimeisha, sasa nahitaji leo tena za evening edition sasa. Evening edition lazima tufanye mambo makubwa tena.
Lakini ulimpataje yule mtoto?
Sasa hapo kwa kumpata hilo lisikutie shaka yani.
Niambie.
Unajua sasa mimi kama simba mwenyewe nina mbinu zangu za kumnasa swara.
Wewe mimi nakujua vizuri.
Alafu ndio hiyo ndio nakwambia.
Unaingia mechi eh?
Sasa ndio nataka leo nimekuja, ulinipa zile baadhi za leo, za juzi zile.
Ndio. Mimi nakumbuka vizuri sana.
Sasa nimekuja zingine uniongezee evening edition leo tena ibambe tena.
Basi wewe una taabu sasa. Sikia, hii mizigo najua itakutosha. Zile zingine ukiongeza na hizi zingine zitakutosha. Sawa sawa?
Mbili tu.
Kivipi tena?
Acha. Mbona madharau bana? Nani alikwambia mimi mvivu kwa mambo kama haya?
Wewe Kituko, wewe mjeuri wewe.
Nafanya kama kawaida.
Lakini mimi nakujua. Unajua mshikaji wangu ujue.
Ndio nakwambia. Haya fresh.
Mimi nataka matokeo kirasmi.
Yaani wewe unakuwa nazo tayari.
Matokeo ya kipekee.
Ah, sawa.
Eh? Kaka.
Yaani mimi nakupendea hapo yani.
Yaani unajua nini Kituko? Mimi nahitaji matokeo.
Lazima nitakuletea.
Tena matokeo ya first class. Alafu hiyo first class ya upper division.
Unajua mambo yetu.
Ila uchunge.
Yaani matokeo aliyoenda shule.
Uchunge sana.
Sawa.
Unajua kwa sababu gani?
Haya,
Mamako na babako walikuwa na jukumu la kuleta humu duniani. Usipokuwa makini, oh. Jiangalie.
Waridi.
Yes.
Tumefika sisi.
Oh, karibuni.
Hivi viatu viko kuna nani kwa ndani?
Vingi hivi. Ah, sana. Mimi niko.
Ni sherehe za harusi.
Aha, twapanga eh.
Mambo.
Shem sasa.
Poa mambo.
Nimekumisi, karibuni ndani.
Asante.
Haya, karibuni. Kaeni.
Niambie. Yaani mimi nakupenda tena sana. Yaani mtoto kiboko. Tangu yani nikuone, moyo wangu yani unasema tu ni wewe tu yani.
Ni mimi.
Ndio.
Kesho niko peke yangu.
Basi nakwambia ukweli.
Mimi Kituko katika huu mtaa huwa sidanganyi.
Kwa sure. Unanipenda.
Alafu tena wewe mwenyewe udanganyiki, si unaona?
Kivipi?
Mm?
Kivipi?
Sasa kwa sababu udanganyiki, mimi nakupenda tu yani wewe tu yani.
Kusema kweli dadangu, nafurahia sana mahusiano yako wewe na Kituko wetu.
Oh, nashukuru.
Sana.
Wala usiwe na shaka. Siku yenyewe ikifika, tutakawapisha biriani tutakuwa.
Kabisa.
Sasa si mwajua nini dada zangu? Na kwenye kamati za mpango lazima muhusishwe au vipi?
Kabisa.
Alafu mbele sijawaambia.
Tupashe.
Nawaambia my wedding na Kituko wangu. Unanisikia?
Tunakusikia.
Lazima iwe ya kupigiwa mfano.
Harusi tunayo hatuna.
Tunayo.
Ngoja. Lakini mimi nakuona mdogo sana kwa masuala ya ndoa.
Wewe acha vinyongo.
Si vinyongo.
Kama tunapendana mbona asifunge ndoa?
Mkorofishi. Sasa una shaenda, wataka tufanye nini?
Wewe si ni mwanamke, si ungekuwa umemwelezea.
Wewe mbona ulimkorofisha? Asubuhi ameondoka, sasa tutajua yuko wapi.
Mimi mwenyewe sijui, si wewe unakuanga na Wewe unashinda naye kila mara, kila mara wewe.
Basi tuna tumuulize. Basi. Tuna tukaulize. Wenyewe.
Hodi.
Wenyewe.
Hodi kwa Fadhili.
Wenyewe.
Masaa ya jioni.
Wenyewe jamani.
Kidogo naja. Bwana Mwako. Nabii Subra.
Naam.
Asanteni kwa kunitembelea.
Asalamu.
Karibu ndani. Hali gani nyumbani?
Hatuko wazima.
Mko wazima?
Naam.
Ila mnaonekana mmesononeka, sijui kuna nini.
Nyumbani ndio kuna matatizo.
Kuna matatizo. Salome. Salome.
Naam, mume wangu.
Njoo tuna wageni.
Hata usimsumbue mkeo. Sisi hatukai sana.
Kumbe ni nyinyi.
Naam.
Za kushinda.
Salama.
Karibuni. Asante.
Kumetokea msiba kwani?
Msiba si msiba. Lolote baya litakalomtokea yule mtoto ni mume wangu hapo akulaumiwa.
Mimi kachumbari ni yangu eh.
Haya, fundi wa kukanga nyama hapa nipo eh.
Lakini mimi sidhani kama Kituko anaweza kataa kuja kuishi na mimi hapa kwangu.
Mbona akatae?
I wonder. Alafu unajua nini? Me I'm ready to sacrifice anything and everything just for him.
Kabisa.
Lakini nikuulize. Uko sure utamdhibiti Kituko na hizo mishemishe zake za ujana?
Uko sure huyu Kituko mmoja atakuja kuishi nao?
Guys, try to be positive for once. Kama watu wanapendana, mbona wasifunge ndoa?
Tunauliza.
Nyinyi jaribu, mtajionea. Mimi niko sure mwanzo Kituko atatulia, mradi tu hakikishwe Waridi ni wake.
Sawa. Alafu tena kwa rafiki wa karibu na uishi mwangu Regina, nakwambia nipe high five.
Mimi niko na wewe.
Kwa rafiki wa karibu na wewe nakwambia inanipa thibitisho kwamba Kituko ni wangu
Kabisa, mimi nakuhakikishia hakuna mtu atakayemsongelea kabisa Kama mwenyewe.
kabisa.
Watajua wajua hapa mtaani Mimi nipo karibu.
Tena lawama, kwani Tamara kafanyaje?
Atueleze maana yake yule dadako katulia tu.
Katulia wasema. Yaani yule ananishinda kabisa. Ndio maana tuko hapa kwako Fadhili.
Anachokiuliza mme wangu ni kama Tamara kakimbilia huku. Maana tangia asubuhi mpaka sasa hajarejea bado.
Aliondoka? Ama pengine mlikuwa na ugomvi. Sio mtoto wa kizazi hiki wataka kubembeleza.
Mke wangu, mbona unahukumu? Si ungoje ajieleze.
Naam, ndio maana hapo tuko hapa tujue aliko Tamara.
Ama pengine kwenda kwa mpenziwe, tutajuaje sasa?
Tamara je niambia kuwa ana mpenzi. Angekuwa ashanisimulia stori zake.
Uko sure?
Alafu I hope mnadozuku kwangu leo ama?
Dadangu, ningependa sana lakini siwajua kodi yangu pale kwetu ni shikamoo. Sidhani kama wazee wangu watakubali.
Yaani wewe hujaanza kuona na wavulana tena wachungwa hivyo.
Nani kakwambia tujaanza kutoka?
Hey, speak for yourself sweetheart. Wajua mimi ndio mtoto wa kipekee pale kwetu. Kazi zote zangu tu. Nikikosa hata kupika kuna.
Maskini.
Mimi nakuelewa. Na ndio maana sana mimi huombe wanawake wote waweze kuwa huru. You see, an independent lady anaweza kujifanyia kile ambacho anataka yeye mwenyewe.
Naona tuko na wazo sawa, ila tofauti ni moja tu. To be fully independent kama mwanamke hustahili kumtegemea mwanamume. Ila ni kuonavyo wewe wataka kujifungia na huyo mmoja.
Huyo basi. Wacha mimi nimpige Kituko nimwambie uko siji leo mpaka kesho.
Una bahati dadangu, acha
Acha tuende zetu.
Nyinyi nendeni mkapike.
Wazazi wangu
Haya. Mlale salama.
Uache wivu Pamela.
Sina wivu, mimi
Utaolewa wewe.
Achana nao.
Vinyongo vinyongo tu kwa mtaani.
Tumewazoea.
Hebu tubaki sisi. Mtalala mtu ndio nakupikia mimi.
Ah, shukran.
Nakupikia viazi karai eh?
Nani ako na shem kama mimi?
Ukwaju. Wala nakwambia leo mpaka utanona nona. Ile gown nakwambia litakutosha vizuri.
Hapo sawa eh?
Ubebe bebe. Haga liongezeke ama sivyo.
Watajua wajui.
Watajua wajue eh? Watajiju sana mtaa huu.
Hebu mpigie huo KITUKO.
Unajua siku hizi vijana ni wasiri sana.
Mimi naapa kwamba nikimpata kinyangarika kinamnyemelea dadangu, atajua mama ni nani.
Punguza jazba shem. Unajua mambo ya mtu kupotea inahitaji kufuatilia kwa taratibu.
Ah, tena huu mtaa wetu mdogo tu.
Tutampata tu Tamara.
Taarifa zitatufikia tu.
Lakini huyu ni msumbufu huyu.
Ni msumbufu lakini mtampata.
Tutampata, tuwe na imani, tutampata Tamara.
Huyu ni msumbufu sana. Yaani kila mara ugomvi ugomvi huku na huku.
Haya. Msijali, mtampata.
Tafuta tu kwa imani. Bisubra.
Haya, asanteni.
Mtampata.
Haya.
Acheni tuondoke.
Shukrani. Haya.
Asanteni kwa kututembelea lakini.
Naam. Lakini mkimwona mtuambie
Ah.
Mtuambie,
akuje.
Ah.
tutawaambia.
Tafuta tu.
Basi Tamara atakuwa ameenda wapi?
Lakini watampata.
Ah, watampata mtoto wetu mdogo.
Tuwe tu na imani watampata.
Kina KITUKO mara zingine najua kina na vituko vituko tu.
Lakini mimi nimemzoea.
Muda mrefu bana kumisi ni KITUKO.
Nani wanakupigia sahi?
Usichukue, ni dadangu hata.
Uko sure ni dadako KITUKO?
Ndio hiyo, tunaona imeseviwa dadangu. Sasa mimi naweza save namba nyingine kasi dadangu kweli.
Ah, wewe nakujua.
Hello.
Hello KITUKO.
Niambie.
Poa, vipi?
Fresh tu yani.
Ah, mimi niko kwa Waridi huko ulikuwa nakwambia.
Ndio.
Ah, siji huko leo mpaka kesho.
Tumesemaje?
Siji huko, nalala huku mpaka kesho.
Mbona anafurahi?
Mbona furahi hivyo? Ndio ameshanikata na credit yangu tu hapa.
Na mbona anafurahi hivyo?
Sijui. Ah, lakini uzuri mimi amekubali. Haya, sio tubaki hapa. Tuanze kupika sapa sasa.
KITUKO, ni nini mbaya? Kwani umeshinda jackpot?
Zaidi ya jackpot darling.
Ni nini mbaya KITUKO?
Asikiza. Umeniambia watakubaki baki huku yani.
Mimi sitaki kwenda kwa dadangu.
Sasa ndio hivi yani. Yaani hakuna tatizo tena sana.
Kwa nini?
Unajua kwa nini? Dadangu Regina amesema anabakia huko huko.
Haji.
Haji huko yani.
Walai dadako Haji.
Yani mimi. Yani mimi na wewe. Unaona? Yaani mimi na wewe peke yetu tu. Unaona? Yaani 7 heaven. Yeah.
Ndio maana nakupenda KITUKO, si ndio?
Mimi nakupenda tena sana.
Nanipenda.
Wewe mtoto eh.
Ni nani? Ni nani?
Ah, ni Jasiri mtumishi.
Oh, Jasiri. Karibu.
Asante, nashukuru. Ah, mama mtumishi.
Ndio.
Habari ya leo?
Karibu.
Nashukuru.
Ndio. Za siku?
Nzuri, tunashukuru Mungu anasaidia sana.
Kanisani mko vipi?
Ah, Mungu analinda lakini. Vipi?
Karibu kiti.
Asante, nashukuru.
Na naona leo hujakuja na bwanangu.
Ah, bwanako.
Don't tell me, nishajua tayari. Bila shaka ana maombi maalum tena.
Ya, unajua tena leo mfungo wa leo basi ni lazima sana kwake. Ndio maana akaniarifu kwamba nikupitie, nikwambie kwamba hataweza kurejea leo.
Nashukuru sana kwa kufika. Na kama kawaida najua ana mtu. Na sina tatizo kwa hilo, bora kuna mtu anayemtunza.
Kikweli dada Christine, kwa hilo singependa sana kuficha. Japo anasema kwamba ukweli mchungu, lakini ya ana mtu.
Mimi pia sina tatizo kwa hilo. Mradi tu anafunga nikifunga. Unajua kuna mshindi wa mchezo kama hiyo ya kufungana.
Hebu ngoja dada Christine. Una maana kwamba tena unataka leo nibaki huko?
Jasiri, unajua si kutaka kwetu, lakini inabidi.
Wow. Yaani sijui nifanye nini, sijui nitafanya nini nabii akijua kwamba nilikuwa na wewe. Well, mimi nimeamua kwamba nitabaki hapa hapa leo. Lakini kwa sharti iwe mara ya mwisho. Unajua mimi nataka sana kuwa mtumishi wa kweli wa Mungu.
Usijali dia. Na mimi ndo nilijileta, si kwamba umeniforce.
Na nimekuja kugundua ukitaka kupambana na matatizo yako ni lazima tuache kufanya wajinga. Nami siwezi kubali Bahati endelee kunifanya mjinga ilhali najua na manufaa mengine pale anapobaki tu kanisani.
Lakini dada Christine, unajua mimi naogopa sana kuvunja ndoa yenu.
No, Jasiri. Eh? Najua na feel that guilt, lakini kikweli kama kuna watu huvunja mahusiano ni wanandoa wenyewe. Kama mimi Christine hapa na Bahati ndio tuliamua kwenda kinyume na tulivyoapa kanisani.
Lakini dada Christine, si yule tu anafanya huduma zake za kiroho.
Za kiroho na kimwili, don't forget.
Basi samahani, sikuwa na maana ya kukasirisha. Naomba samahani kwa hilo.
Wait. Huh? Ama ni juu I went against your idea kuhusu story ya sadaka. Huh?
Kweli.
Wewe relax, alafu usimtetee sana, maana mimi na wewe ndio tu tunajua ukweli. Na najua umechoka.
Sawa.
Muda si mrefu. Eh? Twende nikupe massage, si ndio?
Kweli, nakupenda sana.
Pia mimi twende.
Yaani mtoto mzuri. Yaani mtoto ni kama una mfupa yule.
Haya, twende chumbani basi.
Walai kama nabii angekuwa amekuoa wewe. Mwangalie mtoto.
Twende.
Basi mazingira Nairobi, Mombasa, Nairobi, Mombasa.
Yapendeza.
Twende basi.
Mwamba, mambo?
Ah, mambo pasta.
Fresh Waridi, mambo.
Poa.
Regina, habari gani?
Ha? Nzuri.
Wazima?
Poa.
Niambie.
Uendapi huku?
Niko kwenye matembezi tu. Yaani kikweli sina destination ambayo inaweza kuwatajia. Ni matembezi tembezi tu.
Okay.
Sijui ninyi waulize watu wa kike mwelekea wapi labda.
Mi nina
Ah, pia sisi tulikuwa tutembea tembea tu kidogo. Matembezi.
Basi sawa.
haya.
Ah, kwa heri.
Haya. Hebu samahani kidogo. Sijui kama naweza pata dakika moja tu nikazungumza nawe kama utojali.
Mimi
Ya, ndio wewe. Kuna kitu nimetamani kukuambia lakini ujasiri ndio sijaupata. Waridi, asante.
Haya.
Haya.
nikimbie. Usemaje?
Jamani Regina, kwa mtazamo wako kweli utampata mtu jamani? Si ndiye anatoroka kabisa yani.
Kwa nimefanya nini mimi? Suluhisha kesi uone kama naweza suluhisha.
Kikweli ni jambo ambalo sana nimetaka kukuambia lakini kakako Kituko ananifisha moyo kwamba kila siku kwamba utakubali. Huwa ananifisha tu kwamba utakubali kila siku.
Sasa venye wewe mwenyewe uko hapa, si uniambie tu. Last time I almost running away.
Unajua ni Regina?
Sijui.
Kikweli mimi singependa kuficha. Mimi nakupenda. Na kama walivyo kakako Kituko na Waridi. Na mimi ningependa tuwe hivyo.
Mtihani huu jamani.
Kama mtihani basi huu rahisi sana. Sababu hii ni kama take away card. You can think about it. Alafu kisha utaniambia.
Jasiri, haina haja ya kusubirisha, jibu ninalo tayari.
Ndio Regina.
Ni vile tu nimeona imekuwa rahisi kwako.
Kumbe.
Kikweli Jasiri, mimi nimengoja sana upate ujasiri wa kunitamkia mapenzi.
Nakupenda sana Jasiri.
Unanipenda? Hata mimi nakupenda.
Jasiri nakupenda.
Hata mimi nakupenda. Unajua nini Regina? Na maneno mazuri yanayosemwa katika muda mwafaka, basi huwa ni kama tunda zuri tu lililoko kwenye sahani ya fedha na kila alionao utamani kulila. Nakupenda sana.
Nakupenda.
Nakupenda.
Basi Jasiri, ona. Mimi niko na safari kidogo.
Oh.
Na naomba tu ukinipigia simu usinyamazie sana.
Nakuahidi ile kwamba tutazungumza, tutazidi kuzungumza, alafu ukitaka tukutane basi tutafanya makutano alafu tuzungumze zaidi.
Sawa, mwanzo kwa nataka tukutane sana kwa ile hoteli ile ya pale.
Ile ya nani pia?
5 star.
Nimekupata basi, haina mambo. Tutakutana tu, lakini nakupenda.
Haya, kwa heri.
Kwa heri. Haya.
Nani?
Namtafuta Jasiri ndio.
Huko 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 huko. Mwanamume wanuka kama nini? Kwako kumpotea maji vipi?
Nilioga asubuhi.
Sijakuuliza kama ulioga ama ulijipangusa. Kwa uvundo ulionao, hata mbwa mwenyewe hawezi kusongelea. Hebu songa huko sije kwa ugonjwa kuambukiza.
Na watu ambao wanajiweza.
Wanajiweza. Alafu ndio mtumishi anasema kila siku kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu ni mkubwa. Anazidi kutulinda kila siku, anazidi kutupatia uzima kila siku. Kwa hiyo tunafaa kumshukuru.
Wajua yapaswa kushukuriwa, alhamdulillah. Manake pasi na kudura za Mwenyezi Mungu, pasi sisi hata hatungekuwa chochote.
Kweli.
Alafu wajua mimi sana sana namwambia huyu dada kila wakati, kama Maria jinsi alivyopokea uwezo wa kuzaa, pasi na uwezo wa mwanadamu yoyote, uwezo wa Mungu peke yake, basi hata na wewe utapata tu mwanaume wa kukuoa.
Ndio nabii. Sema amen kwa hilo.
Amen, amen. Najua Mungu atenda makuu.
Na basi wacha nitabiri mambo makubwa juu ya maisha yako. Wacha nitabiri ya kwamba kama jinsi Maria alivyopokea uwezo wa kupata ujauzito, basi na wewe utapata mwanaume na utapata ujauzito kabla ya kumpata huyo mwanaume. Sema amina.
Amen, amen mtumishi.
Toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu.
Lakini mama, mbona naona matusi?
Nani mamako hapa? Nani mamako? Kwa umri ulionao unaweza zaa dume dume kama wewe? Toka nyumbani kwangu nasema, toka.
Sasa mimi sijakuja kwa mechi za matusi.
Toka kwangu, toka, sitaki kukuona. Mwanamume wanuka kama nini. Mimi pia vile vile siko hapa kubishana na wewe. Toka nyumbani kwangu. Toka, toka nyumbani kwangu KITUKO, toka.
Kwani Jasiri hayupo?
Toka nakwambia. Toka, toka nyumbani kwangu KITUKO, toka na sitaki kukuona. Mbwa wewe. Halafu jingine, Jasiri achana naye. Achana naye kabisa. Shetani wewe.
Nilikuwa naambia ya kwamba
Bwana asifiwe mtumishi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Mambo poa sana. Naona kutoka kwa maombi.
Haya, kwa heri eh.
Ni rafiki yangu Regina.
Oh wow.
Ni rafiki yangu Regina.
Oh, Regina, huwa namuona huko kanisani kila wakati.
Unamjua?
Si huwa namuona akitoa visadaka kule mbele.
Unapenda sadaka sana?
Wewe Jasiri. Jasiri.
Mtumishi.
Sasa mimi ndio nimekuja kuamini kwamba hii dunia mtu anaweza kuchukia hata hujafanya chochote.
Kumbe ni wewe? Kumbe ni yeye, si ndio?
Darling.
Darling ni wewe, huyu ni nani?
Dada Christine.
Jasiri, naomba usiingize pua lako kwa maneno yasiyokuhusu. Huyu ni nani?
Hey, darling, calm down. Huyu ni
Ana mdomo, huyu ni nani? Unadhani wewe ni nani? Nani? Jasiri, huyu ni nani?
wewe.
Yeye ni nani? Na bado umemshika kiuno, eh? Bado umemshika.
Namshika wacha nimshike asikuchape.
Kama bado hatujawafikia, you two prepare for war.
Wewe nabii, lazima turudi kanisani. Ile jambo tunahitaji kuliombea jambo hili.
Pia wewe umenigeuka. Jesus Christ of Nuka.
Lazima turudi kanisani bwana.
Ni mambo ya kuomba.
Tunahitaji maombi.
Maombi.
Hebu tuende kanisani. Kumetokea nini sasa?
Hata sielewi bana.
Ni nuksi.
Ni nuksi, hii ni swala asubuhi.
Ni nuksi.
Tunahitaji kwenda kuomba. In fact we need to fast. Twende zetu bana.
Tamara. Mama.
Sasa. Poa sana.
Ehe, inakuja na hizi tabasamu zote?
Dunia imepasuka.
Imepasuka wapi?
Unamjua Sali?
Sali shoga Kiwaridi?
Huyo.
Ehe, namjua.
Kafumaniwa na Bi Bahati.
Acha matani.
Huyu mmoja, huyu mmoja na Bi Bahati. Huku hivi kwa barabara.
Hey, yani huu mtaa watu wasipotulia watakuja kuvunja ndoa za watu.
Nakwambia.
Sali na Nabii.
Sali, hata mimi mwenyewe sijaamini. Sali.
Hey, yani dunia ishaisha.
Hodi hapa kwa Bwana Mwamba.
Nani? Fadhili sahi. Tuangalie. Bwana Fadhili, shikamoo.
Marahaba.
Na mwanuka. Kwani mwataka kufufuliwa?
Wewe wache tu. Mzee wangu yupo?
Hayupo. Tamara uko ulimwona kakako?
Sijamuona.
Watakaje?
Bisubra. Huyu hapa ni Kituko. Harufu ndio hiyo tangia asubuhi. Amenijia kwangu akitaka usaidizi. Nikaona nimlete tu hapa kwa Bwana Mwamba, angalau aweze kutusaidia kutatua tatizo hili.
Ndio. Yaani mimi pia mimi naomba usaidizi.
Hapo hapo.
Unisaidie, yani harufu iniondokee.
Sasa hapo kwa kusaidiwa sijui atakaje. Ama katika pitapita zako mwana hili duka la manukato. Mimi naona huyu mpelekeni kwa daktari. Mume wangu umefanya vizuri kurudi, maana hapa watafutwa.
Hai, natafuta kwani nimepotea?
Sijui, waulize hao.
Mzee wangu, huyu hapa ni Kituko. Nilipatana na yeye njiani. Harufu ndio hiyo tangia asubuhi. Akaniomba usaidizi, mimi nikaona nimlete tu hapa kwako, angalau uweze kutusaidia kutatua tatizo hili.
Huyu Kituko huyu hapa. Huyu Kituko labda ni pengine maombi. Ha? We ngoja ifike Jumapili muende kanisani. Ama msubiri nini Ijumaa muelekee msikitini.
Msikitini?
Mnafaa muelekee msikitini. Ha? Manake hao wote hawafahamu kuwa mchezo mingine hayafai kuchezewa.
Una maana gani michezo mingine haifai kuchezewa bwana?
Mzee wangu mimi naomba unisaidie.
We, unanuka sana.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta usaidizi.
Nani mzee wako hapa? Mimi wacha nikwambie mbele ya kila mtu hapa. Wewe kama si kurogwa sijui.
Kurogwa.
Nilivyokwisha kuelezea Bwana Fadhili. Ha? Huyu Kituko ni miongoni mwa wale vijana ambao wameoza kitabia. Na yeye kaoza zaidi. Ha? Huyu labda pengine mwelekee nini? Mwelekee huko kwa waganga. Manake hiyo harufu ndio hii hapa.
Bwana Mwamba, msaidie angalau hii harufu iweze kumuondokea.
Muondoke hapa.
Endeni kwa waganga.
Unataka kuambukiza Subra wangu huyu hapa.
Endeni.
Kila kitu Mwamba. Kunuka Mwamba. Wasichana Mwamba. Sherehe Mwamba. Kwani Mwamba ndio msamaha mwema? Wewe ondoka.
Nendeni.
Nendeni. Huruma mpeleke huko. Kila kitu Mwamba. Mwamba, oh Mwamba. Nenda, wacha kuangalia nyuma, nenda.
Twende zetu mume wangu.
Watu wananuka sijui ni panya ama nini. Waone.
Simama ulipo. Toa sweta.
Toa viatu. Geuka. Ya kinyume nyume. Upesi, upesi. Simama. Sema jina lako.
Naitwa Kituko.
Kituko nakujua. Geuka. Sema una shida yako.
Natoka Uvundo.
Nasikia wangwana. Wangwana wanasema. Natoka Uvundo. Natoka Uvundo. Wangwana wanasema natoka Uvundo. Changanya wangwana wewe. Suluhu ya shida yako lazima mtafute uliyemkosea.
Lakini mimi simjui niliyemkosea.
Pia mimi simjui.
Lakini mbona naona unanitia majaribuni daktari?
Itabidi mtafute, la sivyo hautapata suluhu ya shida yako. Toka hapa. Toka kinyume nyume. Haraka upesi.
Praise the Lord, church. Amen. You know, the Bible today is telling me that
Leo hii Roho Mtakatifu ananizungumzia,
it is telling me, speak unto my people
inaniambia kwamba semeni na watu wangu kuhusu umbea, kuhusu umbea,
about gossip. About gossip. For gossip has been going around.
kwa sababu umbea umekuwa ukiendelea katika kanisa hili.
The people of the Lord have been spreading gossip,
Watu wa Mungu wamekuwa wakieneza umbea,
speaking about prophets of the Lord.
wakisengenya manabii wa Mwenyezi Mungu.
Therefore, the Holy Spirit is telling me today, rebuke that spirit.
Hivyo basi Roho Mtakatifu ananiambia kwamba
Rebuke that spirit.
kemea pepo hizo,
For today the Lord God wants you and is calling unto you.
kwa sababu leo hii Mungu anakuhitaji na anakuita ya kwamba niite leo hii
Behold, call unto me, for I am going to change you all.
kwa sababu nitabadilisha maisha yenu.
And the Holy Spirit is also telling me
Na leo hii Roho Mtakatifu ananiambia
that behold, today,
ya kwamba leo hii
a man in this congregation
mwanaume katika kanisa hili
is going to receive a wife.
yeye anaenda kupokea mke.
Praise the Lord, church.
Amen.
Amen. Can I hear a big shout? Amen. Amen. There is this woman who has been looking up for a husband
Sema nami, kuna huyu mwanamke ambaye kimekuwa kimtafuta mwanaume kwa siku nyingi tu, miaka mingi, lakini leo hii Roho Mtakatifu anasema ya kwamba leo hii utampokea mwanamume, utampokea mwanamume leo hii kwa jina la Yesu.
for so many days, so many years. But today, the Holy Spirit is saying, you shall receive a husband. You're going to receive a husband in the name of Jesus Christ. Praise the Lord, church.
Amen.
Therefore, I am going to call unto this woman
Hivyo basi naenda kumuita mwanamke huyu ili kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza yenu.
so that the Holy Spirit can speak about her life. Therefore, wherever you are, may you stand up, walk majestically in front of everyone.
Hivyo basi popote pale ulipo, naomba usimame, uinuke na miguu yako kwa mbele ya kila mmoja,
Come and stand here in the presence of the Lord.
ili usimame hapa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit is telling me to call you unto your name,
Roho Mtakatifu anasema kwamba nitaje jina lako, nikuite jina lako Sally,
that I call you by name. Sally, come out and stand here in front of everyone.
naomba uje ili usimame mbele ya kila mmoja.
Come out for the first time.
Inuka kwa mara ya kwanza
For the second time, I'm also calling.
na kuita tena kwa mara ya pili,
And for the third time, stand up, Sally.
kwa mara ya tatu tena nasema uinuke.
Stand up, Sally.
Hey, hey. Mume wangu, nimetaka sana kuvumilia lakini sasa yamenifika kwenye koo. Nataka ueleze hawa watu wote jinsi uliweza kumtunga Sally mimba ilhali una mke.
Hey, woman! Get out of the presence of the Lord. Don't you see this is an altar? Hey, get out of here. How can you come in the presence of the Lord? Oh, yes. What is wrong? I don't know. Now, praise the Lord, church.
Amen.
Praise the Lord, church.
Amen.
Oh, Sally, come here and stand before everyone. Praise the Lord, church.
Amen.
Praise the Lord. Amen. Yes, praise the Lord.
Samahani sana nabii wa Mungu.
Point of correction, nabii wa uongo. God does not use liars like you.
Kwani mnajua?
Samahani sana, mkeo alinituma kwa kubaini ukweli.
Kwa taarifa yenu, kule kupigana kwetu juzi kulikuwa maigizo ili kufichua huyu mbwa mwitu ndani ya ngozi ya kondoo.
Kweli gani?
Mambo gani haya tena bwana? Kama mchungaji wa Mungu unastahili kutunza kondoo wake tu.
Sasa ya ni mambo gani mnaleta kanisani? Hata naona unanigeuka.
Sasa mimi nashangaa inakuaje mchungaji?
Mtu ambaye nimekulisha, nimekuvisha. Look at you. Rubbish. Mke wangu, asi maneno ya kuleta kanisani. You need to repent. Nini?
What about us? What about our child?
Wewe, your child, you and your child, you're just a mistake. Niondokee, sura chafu. Bibi yangu Kristi.
Pengine kwa hii hatua ambayo nilichukua haikuwa ya kuridhisha.
Jamani.
Yaani siamini amejiua kwa dawa.
Yaani mpaka mimi nilikuja hapa nikampata ashajiua.
Msichana mdogo mzuri.
Ah, jamani.
Mbona amejiua?
Lakini mbona msichana mdogo kama huyu kajiua? Ah, hii si vyema.
Faridi. Faridi.
Hii si vyema.
Faridi mpenzi wangu. Faridi. Faridi mpenzi wangu. Nikwambia tarekebisha mambo. Ona sasa harufu imeshaniondokea tayari. Harufu imeniondokea. Nikwambia mambo tutasuluhisha tu. Mimi sikupania kukurudishia kujiua. Naomba sana unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana.
Kumbe ni ukweli Waridi amekufa. Wasichana wadogo kama hawa kwa sababu ya mapenzi. Jamani, hii mtaa wetu tunaangukia wapi?
Mzee wetu Mwamba. Mzee wetu Mwamba, hii ndio barua ambayo marehemu Waridi aliyoacha. Kwake Kituko. Ndugu zangu, pengine kwa hii hatua yangu niliyochukua haikuwa ya kuridhisha, lakini nilitaka sana kujiondolea machungu niliyokuwa nikipata kutokana na kuzama kwa penzi langu. Mimi kweli kumpenda Kituko hayakuwa maigizo tu, nilimpenda kweli, lakini sikuwahi kufikiria kuwa atakuja siku moja kunisaliti. Kama ushawahi kupenda, unaelewa ulivyo mapenzi yanaweza kukusukumisha kufanya lolote. Endea Kituko wangu kwa waganga ili kumdhibiti tu, na ndiyo maana hiyo harufu yake.
Simama ulipo. Toa viatu. Sema jina lako.
Naitwa Waridi.
Unataka nini Walidi?
Niko na mpenzi na nashuku kama ananipenda.
Nataka kumfungia.
Nataka kumfungia.
Eh.
Sogea karibu. Simama ulipo. Kuna pesa ya wangwana.
Niko na pesa.
Toa.
Ndio hii.
Weka hapo. Sasa utakachofanya. Namfurishia hii. Namfurishia hii kwa nguo yake. Na mtu yeyote asione. Unasikia? Geuka. Geuka tena. Toa kinyume nyume.
Aidha, mimi nimemsamehe. Vivyo hivyo, naomba sana anisamehe na yeye pia.
Nimekusamehe Waridi.
Angalau mimi naondoka nikijua ukweli kuwa Kituko hakunipenda. Ndiyo, hakunipenda. Maana angenipenda angemwendea mwanamke mwingine. Mimi nifanye tu kumtakia kila laheri katika mahusiano yake mapya. Lakini Kituko, na kuomba sana ujidhibiti ili usije kumfanya naye huko akachukua maamuzi kama haya yangu. Maana kama ulinidanganya kuwa kwa kumpenda kuna uwezekano mkubwa wa kumdanganya pia kwa kumpenda mwingine. Mimi wako mpendwa Waridi.
Waridi. Waridi, nimekusamehe, umenisamehe.
Waridi.
Lakini mbona ukajiua sasa? Waridi, mbona ukajiua? Sasa nitakutoa wapi? Nitakutoa wapi?
Waridi.
Niache, niache. Waridi wangu.